Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela imefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya utekelezaji katika wilaya hiyo. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela Bwana Yusuf Bujiku imefanya ukaguzi katika miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa ujenzi jengo la utawala katika halmashauri hiyo uliogharimu shilingi bilioni 1, ukamilishaji wa madarasa matatu katika shule ya msingi Kahama uliogharimu shilingi milioni 22,500,000, ukamilishaji wa baadhi ya majengo katika hospitali ya wilaya ya Ilemela likiwemo jengo la kuhifadhia maiti, ujenzi wa ofisi, uzio na daraja la banda la kupokelea samaki katika mwalo wa Igombe uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 85, ukaguzi wa kikundi cha ufugaji wa kuku cha Togoland kilichopo Nyasaka ambacho kimenufaika kutokana na mkopo wa halmashauri ambapo walipokea shilingi milioni 15, pamoja na ukaguzi wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari Busuruga uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 400, lakini pia ukaguzi wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi na maegesho ya malori Nyamongolo kilichogharimu zaidi ya shilingi bilioni 24. Aidha, katika ukaguzi huo mwenyekiti wa chama hicho akatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Ilemela pamoja na mkuu wa wilaya ya Ilemela kusimamia miradi inayotekelezwa katika halmashauri hiyo ili ikamilishwe kwa wakati.
Mkurugenzi na timu yako, jaribu kuweka nguvu kuhakikisha kwamba kama zile sehemu ambazo zinatakiwa zifanye kazi zinazoweza kusaidia wananchi zifanye install, mashine ziwe installed sehemu ambazo zinatakiwa kuwa installed. Kama ni mortuary ifanye kazi, muwekeze nguvu kiasi cha kwamba sehemu ya hospitali basi ikamilike, hata kama tunaendelea. Sijui kama naeleweka nikiongea hivi. Yaani sehemu ya hospitali iwe perfect kwamba watu wanaweza kupata huduma, madaktari bingwa, watu wanaweza kuja kufanyiwa x-ray, wanaweza kufanyiwa ultrasound hapa. Watu watatafuta huduma, na nadhani watu hawaji kwa sababu hakuna huduma. Lazima tukubaliane, yeah. Kwa sababu huduma ambazo wanazipata kule, unakuta Sangabuye kule mtu anataka kupima, anapima huko huko, hawezi kutupigia hatua. Lakini kama tukileta madaktari wazuri hapa na tukawa na vifaa vya kutosha, watu watatoka hata Bugando kule watakuja, hata mjini kule watu watakuja. Kwa hiyo itatupa challenge tu kwamba tunahangaika barabara ni mbaya na nini, lakini tunaona movement, hospitali yetu iko active. Hii haitaweza kutusaidia hata kuambia wananchi tuna hospitali kama bado haiwasaidii. Mwananchi anataka kuona anasaidika. Lakini pesa ambazo zimetumika hapa sijajua. Mkurugenzi, mimi nadhani kwamba hapo na kazi ya ziada. Mimi tu nikuombe kwamba hebu mkuu wa wilaya, fanyeni jitihada hiyo hospitali ikamilike.
Sisi tumeliona hilo ambalo unalizungumza. Na ni jambo ambalo linaendelea kutushughulisha ili tuone thamani ya fedha iliyokaa hapa ina reflect kile ambacho hata waliozitoa hizi fedha wangeona kesho wakija waone hela hii kweli ilikuwa inahitajika kuiweka hapa. La kwanza ambalo liko ni la kijiografia tu, ambalo hili ni nature. Nature hii sisi ndio wenye wajibu wa kuibadilisha. Nafikiri feasibility study wakati inafanyika mwanzo kuiweka hiyo hospitali hapa ilitakiwa iende beyond ya kile kilichofanyika. Sasa hilo lishatokea kwa sababu tayari mradi umeshakaa. Unajua kwenye miji kama hii mikubwa manispaa, ukienda kwenye majiji ni tofauti na kwenye mikoa. Eneo kama hili ukienda hatua 10 unakuta kuna zahanati, hatua 20 unakuta kuna kituo cha afya. Kwa hiyo kumtoa mtu kwenye eneo hilo ukamleta distance kutoka eneo analoishi, inahitaji huko anakoenda lazima kuwe na kitu extra kama ulivyozungumza, kuwe na madaktari bingwa, kuwe na miundombinu ambayo itamfanya mtu aone asiende pale Kiloleli aje huku. Lakini kama huku atakimbilia alafu anachokipata huku hakijakamilika, it's a big challenge kumtoa mtu mjini kumleta huku. Lakini kwa sababu mji unakuwa, tumeshapima Sangabuye, tumepima Kayenze, 5 years, 3 years to come, changamoto hii itakuwa automatically imejibu moja kwa moja eneo kuwa active. Lakini la pili, kuna la miundombinu ambalo mkurugenzi amelizungumza. Nafikiri tumeliona hilo, ndio maana Mheshimiwa Meya na madiwani wameona turidhie, tupate fedha tutengeneze barabara ya lami ambayo angalau itatusaidia kuleta mawasiliano katika hili eneo.
Lakini kuna kale ka kibanda ka kupokelea samaki pamoja na hii fence inayozunguka hili eneo. Tulishakuja hapa Mheshimiwa Mwenyekiti na waziri mwenye dhamana ya uvuvi, tukatembelea hili eneo. Lilikuwa na changamoto kwa sababu sisi hatukusimamia kama manispaa ujenzi wa hili jengo. Fedha zilikuwa zinakuja direct kwa wale makandarasi ambao walipatikana kutoka wizarani. Kwa hiyo ni jengo ambalo zimetumika milioni 45 kwenye haya yote ambayo nimeyataja, tenki za maji, jengo hili, kuna choo hapo, kuna kile kibanda pamoja na fence ya kuzunguka maeneo haya. Kwa hiyo labda nimpe afisa uvuvi wetu wa manispaa ambaye alisimamia wakati wa ujenzi, lakini kama tulivyosikia kwa BMU wanasema hawajakabidhiwa jengo. Sasa nafikiri na sisi tunalichukua hili jengo liweze kutumika kwa sababu lina miaka zaidi ya miwili hapa tangu limekamilika ujenzi.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela iliombwa kuwasilisha mapendekezo ya mialo ambayo ingeweza kufanyiwa ukarabati baada ya mvua nyingi ambazo zilinyesha na kusababisha maji kujaa kwenye mialo mingi ya ziwa, na tukawasilisha andiko kwa ajili ya Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuleta fedha ili aweze kuboresha miundombinu ambayo ilikuwa imeharibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwasilisha maombi yetu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilifanya michakato yake ya ndani kwa maana ya kumpata mkandarasi, na ilipofika Mei 2021 alipatikana mkandarasi ambaye alikuja kufanya kazi ya Kayenze na hapa, ambaye anaitwa Yudais ambaye ni kutoka Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mikataba miwili tofauti. Mkataba wa hapa una gharama milioni 85,348,780, lakini kule Kayenze mkataba wake ulikuwa ni milioni 45,225,176. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mradi huu wa ukarabati ambapo tupo Igombe, mkandarasi alipaswa kufanya kazi zifuatazo. Moja, itakiwa ajenge ofisi ya afisa uvuvi na BMU ambayo ndio hii ambayo tumesimama. Alitakiwa ajenge fensi kuzunguka eneo hili, uzio wa waya, lakini pia alitakiwa ajenge daraja ambapo boti zitafika na kupokelewa samaki na kupakua, lakini pia itakiwa ajenge kibanda kidogo kile kwa ajili ya kupokea mazao ya samaki na kupima na kupakia kwenye magari. Kingine ilitakiwa afanye ukarabati wa choo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka ilipofika Septemba mwaka jana, halmashauri ilipeleka certificate yenye kiasi cha milioni 40,999,559 kwa ajili ya malipo kwa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na kipindi hicho ilikuwa imefikia asilimia 65. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi tunavyozungumza kazi hii imeishia kwenye asilimia 85.
Sasa mimi niombe kwamba kwanza, ili kuondoa maswali ambayo sisi tutaulizwa kama chama, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna kitu kimefunguliwa, tuelekeze huu mradi ukamilike kwa haraka, mradi ukamilike kwa haraka. Taarifa mnaposema kwamba wizarani hampati mrejesho, sisi kama chama tunaelekeza, kwa sababu huu ni mtego tumepewa, na wakati mwingine sisi hatuna majibu. Tuombe huyu mkandarasi ambaye alipewa hii tenda alete mrejesho kwenye halmashauri, ili kama yeye ameshindwa, halmashauri tujue namna gani ya kukamilisha huu mradi ukamilike, tuweze kuambia wananchi, kwa sababu kama tutaendelea kukaa namna hii itaisha miaka 5 na hakuna kitu kitafanyika. Kwanza hata sasa hivi ni uzembe, pesa ya serikali imekaa hapa, pesa ya wananchi imetengeneza ofisi, ofisi haijafunguliwa miaka 2 tunaenda, lakini kwa sababu tu hatujui kule. Mkurugenzi, mimi nikuombe, haya ni maelekezo ya chama na sisi tutafuatilia, kwa sababu mwisho wa siku tutaulizwa kuhusu hapa, tupate majibu. Kwa wilaya naomba isimamie hili.